Eti kwamba kuzinduliwa kwa muundo mpya wa serikali kupitia kwa agizo la rais hapo jana kulikuwa kuzindue mjadala si siri, kwani hatua hiyo sasa imeibua hisia kali. Jaji Mkuu David Maraga ni wa kwanza kuzungumzia swala hili ambalo amesema kuwa linaonekana kupotoshwa. Kwenye barua kwa vyombo vya habari, Maraga yasema kuwa kulingana na katiba, rais aweza tu kutoa mwelekeo kwa wizara mbalimbali na sekta chini ya serikali kuu, na hawawezi kufanya hivyo kwa asala ya serikali ambayo ni idara huru. Maraga ameongezea kuwa idara ya mahakama pamoja na idara ya huduma za mahakama JSC haziwezi pokea maagizo kutoka kwa ofisi ya rais, swala ambalo mawakili wamezamia wakisema kuwa huenda kuna mtu anayepotosha rais.
Either the Attorney General has failed miserably to advise the president, or the president is receiving advice and ignoring the legal advice on how to do these operations. Either one of the two, there is a problem between the president and the principal advisor, legal advisor of the president, who is the Attorney General.
Hatua ya rais kuiweka ofisi ya naibu rais chini ya ofisi ya rais vilevile inaonekana kutozingatia kuwepo na kutambulika kwa ofisi hiyo chini ya katiba.
The deputy president shares the executive authority constitutionally. The deputy president is recognized by virtue of being the deputy president as one of the persons who will execute the executive authority. Of course, the structure and the manner in which you will have this executive authority executed is provided in the Constitution.
The CJ is not accorded the respect due to his office in quite a number of state functions.
Kumekuwa na nipa nikupe ambayo imeshuhudiwa hapo awali kati ya jaji mkuu na Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na idara ya mahakama. Wachanganuzi wa kisiasa na mawakili hata hivyo wakisema kuwa iwapo hiyo ilikuwa ndiyo maana ya agizo hilo, basi hapo rais hajalenga.
Functions that he has attempted to restructure and to purport to have the powers to restructure, some of them he does not have the powers. He cannot restructure powers of constitutional offices, which are independent offices and are supposed to operate free of executive interference. So really, that is not political, and if it was a political move, then I think it was unfortunate.
Ni mwanzo tu, mwisho wake yasalia kuonekana. Daniel Kariuki, K24, saa 1.